Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Pasi na kupoteza, naendelea na updates ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu, kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Hilda Newton anatupa updates mbalimbali kwa kile ambacho kinaendelea katika Mahakama Kuu ya Tanzania, masjala ndogo ya Dar es Salaam. Na nukuu hichi ambacho ameandika Hilda Newton kuhusu kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Na nukuu, updates kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu pati ya 91. Mheshimiwa Lissu anamuuliza Inspekta Kaya, waeleze majaji kama hicho cheo cha Special Sergeant kipo kwenye vyeo vya polisi hapa mahakamani. Inspekta Kaya anamjibu, nilisema nimehudhuria mafunzo ya Special Agent na siyo cheo cha Special Agent. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena Inspekta Kaya, Mheshimiwa Lissu anamuuliza anasema, waheshimiwa majaji, someni mlichokiandika mtusaidie, alisema nini tafadhali? Sasa na waombeni. Majaji anasoma kile ambacho kimeandikwa, anasoma hayo maelezo na kusema kuwa alipandishwa cheo cha renki ya Special Sergeant. Mheshimiwa Lissu anasema sasa tuambie katika muundo wa jeshi la polisi kama hicho cheo kipo. Inspekta Kaya anamjibu Tundu Lissu anasema hicho cheo kipo, ndio maana hayo mafunzo yalikuwepo na nilihudhuria. Mheshimiwa Lissu anamuuliza Inspekta Kaya, je, huo ushahidi wa Special Sergeant uko wapi kwenye maelezo yako ya polisi? Inspekta Kaya anamjibu, waheshimiwa majaji, hayapo. Waheshimiwa majaji, hayapo. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, ni kweli kwamba ulisema ulipokamilisha hayo mafunzo ulipewa cheti cha kushiriki hayo mafunzo na useme kama umeandika kwenye maelezo yako? Inspekta Kaya anamjibu anasema, ni kweli nilisema na ni kweli kuwa hayapo kwenye maelezo yangu, nilisema hapa mahakamani pekee. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena Inspekta Kaya anasema, je, ni kweli au sio kweli ulisema mwezi Oktoba mwaka 2021 ulipelekwa kwenda kusoma Assistant Inspector kule Moshi? Inspekta Kaya anamjibu anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, yako wapi hayo kwenye maelezo yako ya polisi? Inspekta Kaya akamjibu akasema hayapo. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, ni kweli au si kweli kwa ushahidi wako baada ya mafunzo ya Assistant Inspector ilipofika Februari mwaka 2022 ukafukuzwa na kupata cheti cha mahudhurio? Inspekta Kaya anamjibu anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, hivi kwa nini huongezi sauti? Inspekta Kaya anamjibu anasema sawa, nitaongeza. Lakini Mheshimiwa Lissu pia naye anaendelea kumuuliza maswali hapa. Mheshimiwa Lissu anamuuliza Inspekta Kaya anasema hayajibu maswali, hujajibu maswali. Inspekta Kaya anamjibu anasema hayo maelezo hayapo kwenye maelezo yangu ya polisi. Lakini Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena anasema waeleze majaji kama ni kweli tarehe 9 mwezi wa 10 ulisema hapa mwezi Juni mwaka 2025 ulipandishwa cheo na kuwa full inspector kwa sababu ya utendaji wa kazi mzuri. Inspekta Kaya anamjibu anasema ni kweli majaji. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena anasema waeleze sasa hayo mambo mema kama yapo kwenye maelezo yako ya polisi. Inspekta Kaya anamjibu anasema na yenyewe hayapo. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena Inspekta Kaya anasema ulienda kwenye mafunzo ya miezi miwili kuanzia Januari hadi Machi mwaka 2020, ulijifunza forensic investigation in modern science. Inspekta Kaya anamjibu anasema nilisema, lakini hayapo kwenye maelezo yangu ya polisi. Lakini Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena Inspekta Kaya anasema ni kweli au sio kweli kwenye ushahidi wako wa tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2025 ulisema ulipata mafunzo ya SICC CO Certificate Support in Cyber Security. Inspekta Kaya anamjibu anasema ni kweli nilisema.
Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, yako wapi kwenye maelezo yako? Inspekta Kaya anajibu hayapo. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena anasema, kwa nini hutoi sauti polisi? Inspekta Kaya anasema natoa. Mheshimiwa Lissu anasema haya, toa basi. Inspekta Kaya anasema sawa, natoa. Hii leo ni kama ule wimbo wa nauliza utatoa hutoi. Anatania kidogo hapa, anatania kidogo hapa Hilda Newton, lakini Mheshimiwa Lissu anaendelea na maswali yake, anasema waeleze majaji kama ni kweli ulisema vile vile ulisomea computer hacking katika chuo cha Unique Academy pale Upanga. Inspekta Kaya anajibu anasema nilisema kweli hapa mahakamani. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena Inspekta Kaya anasema ulisema kama umesomea computer hacking? Inspekta Kaya anajibu anasema sikusema. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena Inspekta Kaya anasema kwamba mafunzo yalichukua miezi miwili, yaani wiki 8. Inspekta Kaya anamjibu anasema ni kweli nilisema, ila kwenye hayo maelezo hapa sijaandika. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena Inspekta Kaya anasema ulisema ili mtu yeyote kuweza kutumia mitandao ya kijamii kutumia mtumiaji huyo anatakiwa kuisajili na kuweka taarifa zake ili zionekane na watumiaji wengine. Inspekta Kaya anamjibu ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena Inspekta Kaya anasema pia ulisema ukiwa unajisajili unapata username, jina lako, password na email address unaviweka. Inspekta Kaya anajibu anasema ni kweli, ila sikusema unaweka, nilisema unaandaa. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena Inspekta Kaya, basi ni sawa, jibu sawa. Basi ni sawa, jibu sasa swali langu kama hayo maelezo yapo kwenye hayo maelezo yako ya polisi. Inspekta Kaya anamjibu hayapo kabisa. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena Inspekta Kaya anasema baada ya kuandaa yote hayo unaingia kwenye uwanja wa mtandao husika kwa kadri ya maelezo utakayopewa. Inspekta Kaya anamjibu anasema ni sahihi, nilisema hapa, lakini kwenye maelezo niliyotoa polisi hayapo. Usije sema nisome wakati sikuandika. Lakini Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena Inspekta Kaya anasema ulisema kuhusu ukurasa wa watumiaji, yaani user page. Inspekta Kaya anasema ni kweli, lakini Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena Inspekta Kaya anasema je, upo kwenye maelezo yako? Je, upo kwenye maelezo yako ya polisi? Lakini Inspekta Kaya anasema hayapo. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena Inspekta Kaya anasema baada ya hapo ulisema hivi kwamba kwenye YouTube ukiingia unaweka username na email address na password na baada ya hapo unajaza taarifa. Inspekta Kaya anasema sikusema neno kuandaa. Pati ya 92 itaendelea kwenye posti inayofuata. Mwisho kunukuu hichi ambacho ameandika mwanaharakati maarufu kutoka hapa nchini Tanzania Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Wa kwanza hapa namuona katika sehemu ya comment section namuona anaitwa Belinda Tesha anasema kesi ya ametukana kidogo, siwezi kusoma lakini kama mbwai na iwe mbwai anasema afande dolia jichomeka. Lakini kijana mstaarabu anasema Mheshimiwa Lissu sasa amekopi yale maelezo. Lakini Rasi Nchimba anasema haki itasimama. Lakini Mabruki anasema hawa jamaa ndio maana waliomba tusiwaone, kumbe ni makopo matupu. Lakini Bosco anasema da jamani inadhalilika, ametukana siwezi kusoma. Lakini Mafisayo anasema watu wanataka kusikia milio, sauti hakuna kabisa yani. Lakini George Kinaha anasema anatoa sauti lakini Kabisa anasema hii kazi ya doria mtandaoni itakuwa ngumu sana, maana anakula kibano kitakatifu. Lakini Aziz MK anasema leo ni 3-0. Lakini Aya anasema ongeza sauti. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ametoa katika chapisho la mwanaharakati maarufu kutoka hapa nchini Tanzania Hilda Newton katika mtandao wa Twitter akiwa anatoa updates ya kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia Usisahau kushusha comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ni Dio TV. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.